Ni matumaini yangu mtazamaji wa Tumaini Television, siku yako imekwenda vizuri na imeanza vizuri kabisa. Ni usiku mwingine ambapo tunakutana hapa kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu maisha yetu kama wana Maisha Kliniki. Karibu sana maishani. Jina langu ni Innocent John. Tunayo mengi sana ya kujifunza kwa siku ya hii leo na ni mazuri pia ambayo tumekuletea kwa siku ya hii leo, kuona namna gani sisi yanatusaidia katika maisha yetu. Niko na ndugu yangu hapa ambaye kila siku tunakuwa naye kuhakikisha basi tunaelimishana juu ya masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yametokea na yanatokea na yanatusaidia pia kwa baadaye hapo ambapo anavotoa elimu na kutoa suluhisho ya kila ambacho tunakizungumza kwa siku husika, basi inakuwa njema sana kwetu. Naamini pia mtazamaji wetu wa Maisha Kliniki uko hapo na umekaa umetulia, unasubiria kipindi cha Maisha Kliniki uweze kujifunza ni yapi ambayo kwa siku ya hii leo tumekuja nayo. Leo tunajadili swala zima la afya ya akili. Ni pana kidogo, najua jamii yetu inasumbuliwa na matatizo mengi. Serikali pia imekuwa ikiwekeza fedha nyingi katika kuhakikisha basi inaimarisha na kujenga afya ya akili ya Mtanzania. Ukiwa na afya ya akili ndipo sehemu ambayo unaweza ukang'amua kufanya jambo lolote kwa uimara zaidi na kwa uhakika kwa 100%. Endapo utakuwa na changamoto ya afya ya akili, ndo tunaona mambo mengine yanatokea. Kwa hiyo haya na mengine mengi mtaalamu wangu atakuja kuyaelezea kwa kina muda sio mrefu, ambapo moja kwa moja naenda kumkaribisha hapa tuzungumze naye juu ya hiki ambacho tunakijadili kwa siku ya hii leo. Afya ya akili ndo mada ambayo ipo mezani kwa siku ya hii leo. Karibu sana mtazamaji wa Tumaini Television popote pale ambapo unatutazama kwa sasa na umeshafungulia TV yako na upo tayari kwa ajili ya kuongoza nasi ndani ya Maisha Clinic. Tunasema karibu maishani. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Habari yako?
Njema sana.
Kwema.
Sana.
Harakati zinaendaje?
Namshukuru Mungu.
Maisha
yako vizuri.
Aise, Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa siku ya hii leo.
Naam. Nimefurahi pia.
Eti eh?
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunajadili sana leo ni afya ya akili.
Ndiyo.
Mtazamaji anaposikia afya ya akili kuna kitu kingine anakuwa anachanganya. Kuna afya ya akili, kuna changamoto ya afya ya akili. Lakini leo nataka tujadili tu kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Tujue umuhimu wa kuwa na afya ya akili. Vitu gani vinaweza vikamsaidia mtu akiwa na afya ya akili? Anaweza akatenda mambo gani katika swala zima la afya ya akili? Karibu sana uweze kutufahamisha moja kwa moja, tuanze na utufafanulie maana ya afya ya akili.
Kaka, nakushukuru sana. Na moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, kama ambavyo tayari umeshamtambulisha mtazamaji wetu, afya ya akili kwa namna nyepesi tu tunasema ni uwezo anaokuwa nayo mtu wa kuweza kupanga, lakini kutekeleza kile anachokipanga. Tunakwenda mbali zaidi, tunasema awe hiyo katika hali hiyo awe na uwezo pia wa kukabiliana na changamoto, msongo wa mawazo wa kiwango cha kawaida. Kwa hiyo katika mazingira haya tunategemea mtu awe na uwezo wa kupanga mambo yake katika maisha. Kama unavyojua maisha ni mchakato. Leo kuna hili, kuna hili. Kwa hiyo awe na uwezo wa kuyapanga, hilo ni swala la kwanza. Lakini jambo la pili, awe na uwezo wa kuyatekeleza. Yaani tunasema wakati mwingine watu hatutofautiani katika kupanga. Unaweza ukamkuta mtu ambaye ana mafanikio na mtu asiyekuwa na mafanikio, wote wana mipango. Hata ukienda kwa mtu ambaye hana mafanikio, wakati mwingine unaweza ukafurahia sana kwa jinsi ambavyo anakupa mipango, tofauti na kuja hapa kwenye utekelezaji.
Okay.
Sawa sawa. Sasa ukiwa na uwezo wa kupanga, ukawa na uwezo wa kutekeleza, lakini haya yote mawili yatapimwa kwa muda. Sawa sawa. Yawe na muda maalum kwamba okay. Ndio maana ukiangalia programs ambazo au vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa navyo, kwa mfano hata kama ni shuleni, kwa mfano mtoto, si ndio? Tutajua kwamba mtoto ili amalize level ya shule ya msingi, elimu ya awali ile pale, elimu ya msingi tunategemea kuna miaka kadhaa pale, si ndio? Kwa maana kwamba kama ni program basi ina cover miaka 7 kwa mfano. Tunategemea labda mtoto akitoka akianza sekondari kwa maana ya O level, Aanzie form 1 mpaka form 4 au kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Form 4.
Maana yake ni kwamba pale tuna miaka 4.
Minne.
Sawa sawa. Kwa anapanga kwamba mimi saizi niko darasa la kwanza. Sawa? Au mimi saizi niko kidato cha kwanza. Kwa hiyo baada ya miaka 4 natakiwa niwe nimekamilisha hiyo. Sasa hii hapa nimesema kwenye upande wa elimu peke yake. Kuna hata mambo ya kwenye labda biashara, sawa, kazini kwetu huku, si ndio?
Kwetu, yes, kabisa.
Kazini pia tunakuwa na mipango mbalimbali, si ndio?
Mipango ipo.
Kwa hiyo uwezo wa kupanga lakini uwezo wa kutekeleza kwa kuzingatia muda maalum.
Utekeleza
Hii ndiyo tunaisema afya ya akili.
afya ya akili. Mtu akiweza kung'amua hizi ni 2, hizi ni 5, haya ni mahindi, haya ni machungwa, tunasema ana uwezo, anayo afya ya akili, kwa sababu ameweza kuyapanga mafungu, hajachanganya pilipili akaweka kwenye kitu kingine, umeona, ama mchele akaweka kwenye mchanga, lakini anajua kabisa mchele nikiweka kwenye mchanga kuna kitu fulani kitatokea, akitakiwi kwenye chakula.
Naam. Mhm. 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 Ana afya ya akili. Mhm. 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 Ehe. Ehe. Ambacho si hakitakiwi. Mm.
Kwa hiyo mtu akija katika hali hiyo, maanake moja kwa moja tunapata tafsiri ya afya ya akili.
Mhm. Afya ya akili. Awe na uwezo wa kupanga, awe na uwezo wa kutekeleza katika muda fulani.
Panga na kutekeleza ndani ya muda, inaeleweka.
Inaeleweka.
Kupanga, kutekeleza ndani ya muda.
Kutekeleza ndani ya muda.
Ikienda kinyume na hapo,
Hiyo hapo sasa tutaanza kutoa majina mengine.
tuje kwenye makundi ambayo yanaweza kupatikana katika swala hili zima
Naam. Sasa tunaposema afya ya akili, kimsingi tuna makundi mawili. Sawa? Hapa kwenye haya makundi mawili, kundi la kwanza tunapata kundi la afya bora ya akili. Lakini kundi la pili tunapata afya duni ya akili.
ya akili.
Sawa sawa? Sasa hapa muhimu sana, na nimeona baadhi ya watu wanachanganya hapa.
Wanachanganya, ndo shughuli ilipo
Hapa watu wengi wanapaswa kuelewa vizuri kwamba tunapozungumza afya bora au tukisema afya ya akili hatumaanishi magonjwa ya akili, hatumaanishi changamoto za afya ya akili.
ya akili
Sawa? Hatumaanishi changamoto ya afya ya akili. Tukisema afya ya akili, maana yake ni ule utimamu ambao mtu unamsaidia mtu kupanga mipango, kutekeleza mipango na kuzingatia muda kwa namna ambavyo inastahili.
wa kiakili, kutekeleza mipango,
Sasa tunapokuja kwenye afya bora, maana yake hii tunasema ni ile hali tunasema ile hali ambayo mtu anakuwa nayo, hali njema ambayo mtu anakuwa nayo inayomsaidia yeye katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha au kukabiliana na msongo wa mawazo wa kiwango cha kawaida.
changamoto,
Sawa sawa? Yaani ile hali ambayo mtu anakuwa nayo inayoweza kumsaidia yeye kukabiliana na msongo wa mawazo katika hali ya kawaida. Sasa hii ni muhimu sasa ikaeleweka kwamba maisha tunayoishi kwa ujumla yamejaa changamoto nyingi. Sawa sawa? Bahati mbaya ni kwamba mtu anaweza akafikiria kwamba tunapozungumza afya ya akili au changamoto za afya ya akili akawa anahusisha na baadhi ya mambo kwamba pengine labda uende hospitali wakuambie kwamba wewe una shida na nini. Hapana. Changamoto, unajua sisi tunaishi na watu, tunafanya kazi na watu. Kwa hiyo katika mazingira hayo ndipo ambapo tunaweza tukawa tunakutana, tunakwazana, watu wanaanza kukwazana na labda na mwanamke nyumbani, watoto, kazini, barabarani, foleni na nini. Yote haya yanaweza yakamsababisha mtu akawa ile afya kwa namna moja au nyingine inacheza, si ndio?
inacheza
Haiwi stable. Sasa katika mazingira haya mtu mwenye afya bora ni yule anayeweza akajiweka katika nafasi nzuri ya kukabiliana. Ni yes, anakutana na changamoto, lakini anatafuta approach, anatafuta mbinu, njia ya kuweza kufikia tamati, kusovu tatizo lile pasipokuwa na changamoto yoyote.
na uwezo, njia
Kwa hiyo anyway, labda kwa mfano mtu amefiwa na mtu ambaye anampenda, si ndio? Tunategemea katika hali ya kawaida akubali, ataumia, inakubalika kabisa kuumia, sawa, ni sehemu ya maisha kwamba okay, Haiwezekani labda una baba, una mama, una shangazi, una ambaye kwa namna moja au nyingine mlikuwa mna mahusiano mazuri, mnaishi kwa kusaidiana, au alikuwa na mchango kwa sehemu katika maisha yako, halafu akaondoka ukabaki wewe uko stable.
inakubalika kwamba kupo na ni sehemu ya maisha
Pengine pia utakuwa na changamoto pia.
Kabisa.
Lakini katika hali ya kawaida unaumia. Baada ya kuumia unakuja kwenye hatua kwamba okay, now it's over, maisha yanatakiwa kufanyeje?
Kuendelea.
Kuendelea. Kwa hiyo haya mazingira ya namna hii, hii ndio tunasema afya bora ya akili.
Ya akili. Kabla tujaenda kwenye kundi jingine, nikusimamisha hapo hapo.
Naam.
Kuna mtu mwingine unakuta anasema mimi uwezo wangu wa kufikiri, alikuwa anafanya jambo akasema mimi uwezo wangu wa kufikiri sasa umeishia hapa. Tunaweka kwenye kundi gani?
Hiyo hatuwezi kumweka kwenye makundi ya kwenye changamoto za afya ya akili. Kwa nini? Huko mbeleni tutakuja tuone kwamba mtu anatakiwa kujua kiwango chake cha uwezo. Sawa? Hapa sasa ndio yule mtu kwamba okay, mimi kwa leo katika mipango yangu naona leo nimefikia mwisho. Sawa? Na of course akishasema kwamba mtu amefikia mwisho, ukimwambia aendelee, unaanza kumuingiza kwenye changamoto huko.
Ndio tuna
Sawa, kwa sababu ataanza kuzalisha chini ya kiwango ambacho kinatarajiwa, ambapo pengine si malengo ya mwajiri, si malengo ya watu ambao wanafanya kazi.
kiwango
Watu wanapoingia katika shughuli za uzalishaji wanategemea uzalishaji ufanyike kwa kiwango cha juu, sio cha chini au sio kiwango duni. Kwa hiyo sasa ikitokea hiyo, ni vizuri kuelewana kwamba okay, nimechoka kwa leo, yes it is enough, leo ngoja tuishie hapo, tutaendelea na kesho.
ishie. Okay.
Naam.
Tuendelee na kundi la pili kabla hatujaenda mbali zaidi.
Naam. Sasa kundi la pili tumesema ni afya duni ya akili.
Ya akili.
Sawa sawa. Afya duni ya akili hii inapelekea mtu kuwa na utendaji duni au utendaji duni na utekelezaji wa majukumu katika kiwango cha chini.
Kiwango cha chini
Sawa. Na katika mazingira ya namna hii, maana yake huyu mtu hana uwezo mkubwa wa kukabiliana na hali ya msongo wa mawazo, hana uwezo huo wa kukabiliana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo utakuta yeye anakuwa ni wakati wote pengine kujitenga inapotokea kama yale madhara ambayo majanga, kwa mfano kama tumesema hapo, mtu anafukuzwa kazi kwa mfano, si ndio? Yeye anasema okay, sasa nimefukuzwa kazi, nabaki duniani nafanya nini, si ndio? Anasema ni bora nife, si ndio? Sasa katika mazingira ya namna hii hapa hivi hapa haya mambo yanaonyesha kwamba anaenda kwenye eneo ambalo halifai, anaenda kukabiliana na changamoto ya afya ya akili.
Ya akili.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa kuna hivyo vitu, kushindwa kupanga mipango yake, kushindwa kufanya kazi, kushindwa kuwa na mawasiliano mabovu na wenzake. Unaweza kukuta mtu yuko labda kazini, lakini yeye haelewani na mtu. Sawa. Tunategemea huwa kuna msemo huwa napenda kusema human being is a social being. Sawa? Yani binadamu ili ubinadamu wake utimie anahitaji kuingiliana na binadamu wenzake. Sawa sawa? Kuchangamana na watu wenzake.
Na watu.
Sawa sawa? Sasa ikitokea mtu anajitenga, haelewani na watu, haiwezekani.
Na watu.
Inawezekana usiwe unapendwa na watu wote, lakini haiwezekani wote wewe usiwe kuna hata mmoja ambaye unaona kwamba huyu anaweza akawa ni rafiki yangu, ninaweza nikashare naye moja mbili pale ninapopata changamoto ya hivi, labda hata ile kuazimana, nimepungukiwa hiki na wewe hivi, au ile kusocialize kwa maana hiyo. Akikosa vitu vya namna hii, inaonyesha kabisa kwamba huyu ana viashiria fulani ambavyo vinampeleka kwenye changamoto ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Naam.
Asante sana mtazamaji wa Tumaini Television, naamini unatufuatilia na tuko pamoja sana katika kile ambacho tunakijadili kwa siku ya hii leo. Karibu sana. Hapo chini kuna namba ya maoni pia ambayo inapita, unaweza kutumia maoni yako na ukashiriki nasi katika mada ambayo tunaizungumza kwa siku ya hii leo. Tunayo makundi mawili, afya duni ya akili, lakini pia afya bora ya akili. Kwa siku ya hii leo tutajadili sana kuhusiana na afya bora ya akili, lakini kipindi kinachokuja tutazungumza sasa katika tatizo la afya ya akili au afya duni ya akili. Hayo ni makundi mawili ambayo mtaalamu hapa ameweza kuyazungumza. Gilbert Apolinari ambaye ni mtaalamu kabisa wa saikolojia hapa nchini Tanzania na ni mwanachama hai wa chama cha wanasaikolojia nchini Tanzania TAPA. Hivyo tuko naye hapa kujua mengi zaidi. Leo tutajadili tu peke yake kundi moja ambalo ni afya bora ya akili. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr.
Mm.
Tedros Adhanom Ghebreyesus aliwahi kuzungumza, mimi namnukuu, alisema uwekezaji kwenye afya ya akili ni uwekezaji kwa maisha na mustakabali bora kwa wote.
Mm. Naam. Mm.
Uwekezaji wa afya ya akili ni uwekezaji kwa maisha na mustakabali kwa wote.
Ndio. Kwa wote. Mm.
Tutakuja tuijadili hii kauli ya mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO.
Naam. Naam.
Turejee kwenye takwimu.
Mm. Okay. Kwanza ijulikane kwamba karibu watu karibu bilioni 1, watu karibu bilioni 1 ulimwenguni wanaishi na maradhi, viashiria au dalili za maradhi ya akili. Sawa? Watu karibu bilioni 1.
Bilioni 1
Sawa? Sasa tunaposema bilioni 1, watu wengine lazima wajue kwamba ulimwengu kwa ujumla una watu zaidi ya bilioni 8.
na watu bilioni 1.
Sawa sawa?
Sawa.
Bilioni 8, sawa? Kwa hiyo bilioni 1 yote wana dalili za maradhi ya afya ya akili.
Ya watu ya ya afya ya akili
Maradhi ya akili. Sawa sawa? Maradhi ya akili. Lakini inakadiriwa watu milioni 3 kwa mwaka. Watu milioni 3 kwa mwaka ulimwenguni sasa.
kote.
Wanafariki kutokana na utumiaji wa vileo.
Okay.
Sawa? Watu zaidi ya milioni 3 wanapoteza maisha kutokana na matumizi ya vileo.
Milioni 3.
Sawa sawa? Lakini kama hiyo haitoshi, inasemekana katika kila sekunde moja kuna mtu mmoja anapoteza maisha kwa kujinyonga.
Okay.
Sawa? Hii zote ni kutokana na ni ripoti za WHO. Sawa? Huu. Sawa? Lakini pia wanasema kwamba hapa hapa kwamba katika nchi zinazoendelea na nchi zenye uchumi wa kati inakadiriwa 70% ya watu wanaopata changamoto za afya ya akili au magonjwa ya akili hawapatiwi tiba. Sawa sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona sasa.
Ndo tutarudi sasa na nilipokuwa nataka nije tukutane sasa kwenye yale makutano.
Na yes.
Yaani nilikuwa nakusubiri uziseme zile takwimu alafu tuje tukutane sasa kwenye hii kauli ya mkurugenzi.
Ndio. Tukutane hapo. Naam. Ndio. Sasa tunapokuja kwenye nani eneo hili hapa. Kwanza lazima tujue hivi, au ni muhimu kufahamu kwamba afya ya akili ni sehemu muhimu sana ya maisha ya binadamu. Sawa?
Sadaka
Kama kuna sehemu ambapo binadamu au mtu anatakiwa kuwa makini kupahami kwa nguvu au kwa wivu mkubwa ni katika eneo hili, kwa sababu ikitokea limeguswa guswa, limechezewa chezewa, maana yake ni kwamba huyu mtu hayuko katika hali ambayo tunatarajia atakuwa sawa katika jamii ambazo tunaishi.
la afya ya chezewa
Sasa inaonekana watu wengi wanakabiliwa na changamoto za afya ya akili, changamoto ya afya ya akili, lakini hawathubutu kabisa kutafuta matibabu ya changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo. Na kwa maana hiyo kupuuza eneo hili, mwisho wa siku ndio pale tunapokuja kwenye kuingia kwenye magonjwa ya akili.
ya afya ya.
Sasa kwenye magonjwa ya afya ya akili hapa ni daktari ndio anapaswa kusema kwamba mtu fulani ana ugonjwa wa akili. Sawa sawa, si mtu mwingine. Maana yake lazima daktari pia ajiridhishe kwa kutumia vipimo, halafu mwisho wa siku aseme kwamba mtu huyu ana ugonjwa wa akili. Sawa sawa. Kuna magonjwa mengi tu ya akili, lakini kwa sababu leo sio sehemu yake leo kwenda huko, basi naomba nikomee hapo.
Hapo ndio maana hata yeye alisisitiza kuona, yani kwenye hii kauli yake aliona kama ulivyozungumza umuhimu wa kuitunza na kuhifadhi afya ya akili.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Unapoharibu afya ya akili umeharibu uzalishaji wa kila kitu katika taifa
Tuseme umeharibu maisha yako kwa ujumla.
jumla. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo hata yeye hapa alivyozungumza hapa hakumaanisha, ndio maana hapa kuna sehemu ilizungumza mataifa yanayoendelea na yenye uchumi wa kati.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa Kwa kwenye swala zima la uwekezaji unakuja tunaangalia sasa hizi takwimu ambazo umezisema na kauli ya mkurugenzi wa WHO, kuona namna gani haya mataifa yanawekeza kuilinda afya ya akili ya Watanzania na ya watu wake.
Naam. Na kama ulisikia bajeti iliyopita bungeni ya waziri, imetengwa pesa kwa ajili ya kushughulikia, ni waziri wa afya
Ya waziri wa afya Ummy Mwalimu
Ummy Mwalimu, imetengwa pesa bilioni za kutosha kuja kushughulika na magonjwa ya akili.
kabisa, so dakta, ikiwemo pia kwenye hiyo bajeti ambayo imetengwa ni pamoja na kuwapeleka wataalamu, kupata wataalamu, kuwasomesha wataalamu zaidi,
Naam. Naam. Yani hapo yes, kuna alamu, kuna vifaa, vyote hivyo vihakikishe vinapatikana kuhakikisha kwamba huyu mtu sasa anapokutana na changamoto iwe ni yeye sasa kuamua kwamba atumie au asitumie.
vifaa
Lakini katika hali ya kawaida serikali naona inaendelea kutambua, kuweka kukubaliana na kauli ya mkurugenzi.
na kauli ya mkurugenzi, wanawekeza katika kuilinda, kwa sababu Mtanzania ama mwananchi yeyote iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, ndo mzalishaji wa kwanza, ndo mtengenezaji wa uchumi wa kwanza.
Yes. Naam. Naam.
Unapoivuruga afya ya akili ya mwananchi ambaye ndo namtarajia mkulima ambaye analima mazao yanaenda sokoni, yanajenga uchumi wa nchi, ukiuvuruga ndo kama hayo sasa
Inakuwa shida na nchi itashindwa hata kukusanya kodi.
inakuwa changamoto kiukweli ukweli.
Naam.
Ni vitu gani sasa ambavyo vinaweza kuashiria kwamba huyu mtu ana afya bora ya akili?
Nakushukuru. Kuna vitu vingi lakini kwa sababu nitataja vichache tu, sawa?
Haina shida, sawa.
Okay. Jambo la kwanza ni uwezo, mtu kuwa na uwezo wa kutambua uwezo wake, sawa? Kuwa na uwezo wa kutambua uwezo wake, ndio pale tunakuja tunasema kwamba mtu lazima awe na uwezo wa kugundua mimi naweza kitu gani, mimi siwezi kitu gani, sawa?
Kitu gani?
Katika mazingira ya kusema naweza kitu gani na siwezi kitu gani, maana yake ni kwamba yeye anaonyesha tofauti kwamba eneo gani ambalo ana uwezo wa kufanya mambo yake kwa usahihi, akijiepusha na yale maeneo ambayo anadhani kwamba uwezo wake hauwezi ukatoa matokeo mazuri ukilinganisha na lile eneo ambayo yuko fit kwa maana hiyo.
Kitu gani?
Kwa hiyo katika mazingira haya ile uwezo wa kutambua kwamba okay, mimi labda mimi na uwezo wa nikiimba katika usanii, katika tasnia ya usanii naimba vizuri sana, sawa? Katika eneo hili naweza nikafanya uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana, lakini nikisema pengine labda nakwenda kufanya biashara mimi siwezi, sawa?
Kikubwa sana.
Sasa akishasema hivyo, manake huyu ameshaona direction ni wapi anapotakiwa kuelekea.
Kuelekea
Kwa hiyo huyu hapa, hii peke yake kwanza inatuonyesha kwamba ana uwezo, ni kiashiria kimojawapo cha afya bora ya akili.
afya ya akili ile la kwanza, sawa,
Hilo eneo la kwanza, sawa sawa. Lakini eneo la pili ni uwezo wa kukabiliana na misongo ya mawazo, yani msongo baada ya kukutana na mazingira ambayo si rafiki.
na jambo fulani.
Tumesema hapo, kwa mfano mtu anafukuzwa kazi, sawa sawa. Hatutegemei mtu akifukuzwa kazi kwamba solution yake iwe ni kujiua, sawa? Hatutegemei iwe hivyo. Tunategemea kama mtu anafukuzwa kazi au anasimamishwa kazi, tunategemea zipo alternative nyingi, sawa? Zipo alternative nyingi ambazo mtu anaweza akazifanya kuhakikisha kwamba maisha yanafanyeje, yanaendelea.
Anaendelea,
Kwa hiyo hii yeye kuweza kukabiliana na hii misongo ya namna hiyo, hii inatuambia au inamwambia mtu husika kwamba yeye ni yuko vizuri, ndio maana anashughulika na changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo, lakini anabaki yuko stable. Yani unakuwa king'ang'anizi, sawa?
yuko imara.
Hakuna kukubali changamoto ikushinde. Ikitokea changamoto, wewe unaonyesha una nguvu zaidi ya kukabiliana nayo mpaka unaishinda. Kwa hiyo ni eneo lingine. Lakini eneo lingine ambalo litatuambia ni kwa kiwango gani mtu ana uwezo
Ana afya ya akili.
ana afya bora ya akili. Eneo lingine ni uwezo wa kusamehe, lakini uwezo wa kuomba msamaha.
Okay.
Sawa?
Na hapo ni muhimu sana.
Hii ni muhimu sana. Unajua watu wengi tunaharibu au tunavuruga afya zetu za akili. Kwa nini? Kwa sababu tunashindwa kusamehe. Sawa? Na of course mtu anayekufanyia baya, wewe ukichukua ule ubaya ukaishi nao, tunategemea maumivu atakayokuwa nayo yatakuwa makubwa kuliko hata yule ambaye amekutendea hilo baya. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha wewe kumsamehe, sawa? Kumsamehe maana yake ni kwamba umeruhusu energy iendelee kutembea katika mwili wako.
Kutembea katika mwili wako.
Sawa sawa? Energy nzuri iendelee kutembea katika akili yako. Uendelee kubeba mtu. Sawa? Kwa sababu kila itakapotokea unamuona, unaanza kukumbuka yale mabaya na unaanza kufikiria kwamba umfanye nini ili umlipizie, kitu ambacho kimsingi hakifai sana.
Alokufanyia. Nye.
Kwa hiyo eneo hilo la kusamehe la kwanza. Lakini pia kwa mtu mwenye afya bora, kiashiria kingine kinachotuambia ni uwezo wa yeye kuomba msamaha.
Okay.
Sawa? Unajua, unapokuwa unakosea ni kana kwamba unaweka mzigo ndani ya moyo wako, si ndio? Sasa kitendo cha kuweka mzigo wakati fulani haikupi ule uhuru, ile amani ya moyo, amani ya nafsi, na badala yake unaanza kujifikiria kama wewe una makosa. Sasa mtu mwenye uwezo wa kuomba radhi, kuomba msamaha ni kiashiria kizuri, kwa sababu ile pale inamfanya atue mzigo, si ndio? Pengine tutakubaliana nadhani pia wewe unaomba msamaha, si ndio?
Yeah, wazi.
Una kawaida ya kuomba msamaha, si ndio?
Wazi.
Sasa tutakubaliana kwamba vipi wewe inapotokea umeomba msamaha kwenye jambo ambalo unadhani umekosea, wewe unajisikiaje?
Msamaha. Unajisikia mwepesi sana.
Mwepesi, si ndio? Hicho ndicho kinachotokea. Manake issue ya kuomba msamaha ukakubaliwa au usikubaliwe, hilo ni jambo lingine. Lakini kitendo cha wewe kuomba msamaha peke yake kinakuonyesha kwamba wewe kuna vitu, kuna sumu unaitoa katika nafsi yako kwamba okay, mimi nimeomba msamaha.
Msamaha.
Sasa kazi ya kusamehe ilikuwa ni ya kwake. Sawa, niliyemkosea. Kama atanisamehe sawa, kama hatanisamehe basi, lakini mimi nimekwenda ni mbele yake na nimeomba msamaha, si ndio? Kwa hiyo katika mazingira hayo, hii kuomba msamaha lakini uwezo wa kusamehe nayo pia inatupeleka katika kiashiria cha kuona kwamba afya bora ya akili inatawala. Na naweza nikaendelea kama eneo lingine ambalo linatuonyesha kwamba mtu ana afya bora ni uwezo wa kushirikiana na wenzake.
Tuendelee. Okay.
Sawa? Uwezo wa kushirikiana na wenzake.
Na wenzake.
Ukimwona mtu anaingiliana na wenzake, sawa? Kama hapo mwanzoni nimesema kwamba sisi
Karibu sana.
binadamu ni tofauti kidogo na wanyama, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo ili uone kwamba unaenda vizuri, wakati mwingine unahitaji kuwa na watu. Sawa? Uwe sehemu ya watu.
Na watu
Sawa sawa? Watu wakati mwingine wakukubalie baadhi ya mambo ambayo unayafanya, wakati mwingine wakupinge, si ndio? Lakini katika mazingira hayo uweze kuendana nayo. Sawa sawa? Wanakukatalia kwa maana ya kwamba kuna vitu unaweza kuona unafanya si katika namna ambayo si sawa sawa. Kwa hiyo wanakataa ili wakurudishe. Sawa? Lakini wakati mwingine ukieleza hisia zako pia wakuelewe. Sawa sawa?
wakuelewe.
Sasa mambo kama haya yanakuonyesha kwa au mtu anayekutazama au wewe kama unajifanyia evaluation, unajitathmini, ni hali ya kujipongeza kuona kwamba afya yako ya akili ni kweli iko katika viwango ambavyo vinastahili.
Inafanya. Tuweke nukta hapo, tukirejea tuende mapumziko mafupi kidogo.
Naam.
Wadhamini nao wanatushika shati, wanasema na sisi tupo bana, mtupe muda wetu tufanye kazi yetu.
Naam. Yeah.
Tuweke nukta hapo, tukirejea tutakuja tuangalie angalau viashiria vitatu ama vinne hivi kabla ya kuendelea na vitu vingine.
Naam. Naam.
Asante sana kwa mtazamaji wetu wa Tumaini Television ambaye bado unaendelea kutufuatilia ndani ya Maishani, ndani ya Maisha Clinic. Mimi ni Innocent John, niko hapa na mwanasaikolojia kabisa, mwanachama hai, nasema hivyo kila siku, ili kuona namna gani tunasaidizana katika maisha yetu ya kila siku. Tunajadili kuhusiana na afya bora ya akili. Tumezungumza kwamba kuna makundi mawili. Na kukumbusha tu kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tuna kundi la kwanza la afya bora ya akili, lakini kuna afya duni ya akili. Leo tunajikita sana katika kuzungumza juu ya afya bora ya akili. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja tuendelee pale ambapo tumeishia. Tulikuwa tunazungumzia juu ya swala zima la viashiria ambavyo wewe unaweza ukaviona na ukavitazama ni namna gani ukajua na afya bora ya akili. Mapumziko mafupi, tutarejea. Endelea kubaki hapo hapo.
Familia bora
Katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki.
Ni changu, ni chako, ni chetu.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya, au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Naam, niseme asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutazama Tumaini Television, asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha Maisha Clinic, asante sana kwa kuendelea kuichagua Tumaini Television kama sehemu yako ya kupata elimu mbalimbali, lakini pia kupata kuimarika kiimani zaidi. Hivyo karibu sana, tuendelee na pale tulipoishia, ndipo ambapo sisi kituo ambacho tunaanza nacho. Tuliishia katika swala zima la kuviashiria ambavyo unaweza ukaviona kwa mtu na ukajua kwamba huyu ana afya bora ya akili. Ndipo ambapo tuliweka nukta na kuwapisha wadhamini kidogo, wakatupa maji na sisi tukajiweka sawa kwa ajili ya kurejea hapa. Tunajadili swala zima la afya bora ya akili. Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Kuna namba pia ya maoni hapo chini ambayo inapita. Hakikisha unachukua namba hiyo na unatuandikia kama una swali lolote, basi moja kwa moja ndugu yangu hapa atalijibu na tunaweza tukalifanyia kazi pia. Tuandikie maoni yako nasi tutayasoma na tutayafanyia kazi na kuhakikishia juu ya hilo. Tuendelee ndugu yangu katika swala zima la viashiria. Tuzungumze viashiria kama vitatu hivi ambavyo tulikuwa tunavizungumzia.
Naam.
Kiashiria kingine cha afya bora ya akili ni pale awali tumesema uwezo wa kusamehe na kuomba radhi au kuomba msamaha, sawa.
Na kuomba msamaha.
Lakini eneo linalofuata ni uwezo wa kujisamehe mwenyewe, sawa sawa.
Mwenyewe. Aha. Hiyo imekaaje?
Ndio. Okay. Inapotokea umefanya jambo ambalo pengine hulifurahii, sawa, kuna maumivu tunategemea utayapata, sawa, na si vibaya kusikia maumivu kwenye jambo ambalo unaona pengine yale matarajio yako hayajafikia, ukihusisha nguvu ambayo umewekeza katika kufanikisha jambo hilo. Kwa hiyo kwa mfano kama mwanafunzi amesema kwamba nilikuwa nimepanga kupata 1 kwa mfano division 1, sawa? Division 1, lakini nimepata division 2 au nimepata division 1 inayoelekea na division 2, sawa sawa.
Two. Two.
Hahitaji kusema kwamba hapa natakiwa kujiua kwa sababu nimeshindwa kufikia matarajio yangu au malengo yangu, sawa sawa.
Nime kufikia malengo yangu.
Natakiwa kusema okay, kwa kuwa pengine bado nasoma, bado nina nafasi ya kusoma zaidi na kuweza kupata yale matarajio ambayo nilikuwa na ya nani.
Na
Badala yake sasa mtu huyu anashauriwa anaweza akaweka mbinu zaidi na kuhakikisha sasa anafikia malengo ambayo amejiwekea sasa.
malengo.
Sawa sawa. Kwa hilo ni eneo ni kiashiria kingine kwamba awe na uwezo wa kujisamehe. Lakini kitu kingine au kiashiria kingine ni uwezo wa kuwa na balance, kuwa na uwiano baina ya kazi na mapumziko. Sawa sawa. Kuwa na uwiano wa kazi na mapumziko.
Na mapumziko.
Ni kweli kazi hakuna namna ambavyo tunaweza tukaepuka kufanya kazi kama binadamu. Sawa? Tunahitaji kufanya kazi kwa namna ambayo itatuletea maisha ambayo tunayataka, kwa sababu kazi ndio inayoleta mafanikio, inayoleta furaha, tunaweza tukazungumza vitu vingi hapa, lakini kazi ndio msingi wa ubinadamu. Nafikiri hata katika vitabu vya Mungu kule wamesema, si ndio, kwamba mtu asiyefanya kazi asifanyeje?
Na asili. Na asili.
Asile. Sasa katika mazingira hayo tuna mtu katika kiwango hiki, katika grupu hii au katika kundi hili la afya bora ya akili, anahamasishwa au tunategemea tuone anafanya kazi kweli, lakini pia anapata muda wa kupumzika.
Pumzika.
Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu unapo overwork au unapozidisha kiwango cha kawaida cha wewe kuhimili kuzalisha, matokeo yake ni kwamba kile ambacho kitatokea ni kwamba utaanza kufanya under production, yani utaanza kuzalisha uzalishaji wa chini.
Wa chini.
Sawa? Utaanza kuharibu uzalishaji. Sawa sawa, kwa sababu unafanya kazi kwa kiwango fulani, lakini pia unachoka. Ukishachoka tutegemea sasa urelax, uje utafute nguvu nyingine.
Nyingine.
Sawa sawa. Njoo kaa na majirani huko, njoo kaa na mke na watoto, zungumza nao na nini, baadaye plani kwa ajili ya kesho, ili uende sasa ukiwa na energy mpya na uende ukaonyeshe matokeo. Naam.
Tumezungumzia hivyo viashiria vyote, tumeviona namna ambavyo mtu anaweza akajisamehe, akasamehe wengine, lakini pia yeye akaomba msamaha kwa mtu ambaye amemkosea.
Naam.
Hiyo yote ni kuona namna gani afya yake ya akili inafanya kazi na iko imara zaidi.
Ndio.
Kwa nini afya ya akili ni muhimu sana katika maisha ya binadamu?
Ni muhimu, swali lako ni zuri sana na nakushukuru. Ni muhimu kwa mazingira ya kwamba kwanza afya ya akili ndiyo inayomtofautisha binadamu na kiumbe kingine. Sawa sawa. Binadamu akiwa na afya bora ya akili atakuwa tofauti na wanyama.
No.
Sawa sawa. Maana yake hatutegemei tukimuona mtu labda ajisaidie sehemu ambayo hairuhusiwi, si ndio?
Hairuhusiwi.
Hatutegemei, yani tukiona mtu ambaye anaweza akaenda labda akaenda sokoni akaanza kufanya vitu ambavyo hatutegemei, sio vya kawaida, tunasema hapo kuna changamoto.
Sio vya kawaida na binadamu.
Sawa? Na tunaweza tukaanza Hivi kweli huyu ni binadamu wa kawaida, si ndio?
Kuna shida ipo. Yuko sawa. Damu.
Si kuna statement za namna hiyo.
Zipo hizo kauli. Zipo.
Ehe, kwa hiyo hii hapa afya bora inakupa wewe ukujua nini ufanye, wapi ufanye na kwa nani ufanye, sawa sawa.
Kwa wakati gani? Mfanye.
Kwa hiyo uwe na nani, kama uko nyumbani ni nini unatakiwa ufanye nyumbani, kama upo kazini ni nini unatakiwa ufanye kazini, kwa wakati gani, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hiyo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, afya bora inakuwezesha kupanga mipango kama tulivyosema pale, inakuwezesha kupanga na kutekeleza hiyo mipango ambayo unakuwa umejiwekea ili uweze kupata matokeo ambayo unayataka.
Eleza.
Sasa ndio maana tunasema afya bora ni mtaji wa maisha ya binadamu. Yaani afya bora ya binadamu ndio inaleta ule utu. Utu wa binadamu hatuupati nje ya afya bora. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hii tunategemea tuone pia kwamba mtu anakuwa na mahusiano mazuri na wenzake. Sawa? Yaani viashiria vyote hivi kwa namna moja au nyingine vinaweza vikawa vinaonyesha kwamba ni uzuri, ni kutokana na ile afya bora, kwamba ana uwezo wa kucommunicate, ana uwezo wa kuwasiliana na wenzake pasipokuwa na mashaka. Akaja akaelewa, akazungumza na wewe akakujua kwamba okay, fulani leo hayuko sawa sawa, si ndio? Pengine labda anahitaji kumwacha kwa wakati huu, si ndio? Pengine saizi nafikiri jambo hili siwezi kulisema. Ni afya bora peke yake ndio itakupa uwezo wa kuwafanya hayo, si nje ya afya bora, lakini ndani ya afya bora ndio tunaweza tukapata mtu wa namna hiyo.
Unaweza ukayatekeleza. Ndio.
Naam,
Ndio maana tunasema afya ya akili ni muhimu sana katika maisha ya binadamu.
kabisa.
Tumeshazungumza vitu vingi, tumeelezea namna ambavyo mwanadamu anatakiwa aone viashiria kwa mtu mwingine, kwake yeye binafsi, lakini kwa watu wengine, kwamba okay, sasa hivi Gilbert ana afya ya akili.
Naam.
Sasa hivi kuna changamoto ipo. Innocent sasa hivi kwa hiki anachokifanya kunayo changamoto ambayo anapitia, ama anachokifanya anafanya katika utimamu wa 100%.
Naam.
Ni kwa namna gani sasa tunaweza tukailinda hii afya ya akili? Kwa namna gani tunaweza tukaitengeneza afya ya akili ikaimarika na ikaendelea kutusaidia kwa maisha yetu ya kila siku, hasa katika uzalishaji wetu? Sisi ni binadamu bana, tunahitaji kuingiza chakula, tunahitaji kuingiza fedha ili kujenga uchumi wa familia, uchumi wa mtu binafsi.
Naam.
Ni kwa namna gani sasa mwanadamu anapaswa kuijenga afya ya akili, lakini hapo hapo na kuilinda pia?
Okay. Nakushukuru. Kuna namna nyingi ambazo mtu anaweza akazitumia kujenga afya yake na ikawa bora, afya yake ya akili. Sawa? Jambo la kwanza ni mtu anashauriwa kupata muda wa kupumzika. Na hapa tunasema muda wa kulala. Sawa? Masaa yanakadiriwa saa 6 mpaka 8. Mtu akiweza kupata usingizi katika kipindi hiki, basi anaimarisha afya yake ya akili na hatimaye na kuboresha uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mtu anafanya kazi katika mazingira fulani, anachoka, sawa sawa, anahitaji kwenda kulala ili akili ipumzike, iweze kuangalau kufuta zile concentration, au yale mazingira ambayo mtu amekutana nayo kutwa nzima. Kwa hiyo kwa kupumzika kule kunampa ahueni, unafuu.
Uweni kabisa.
Anapokuja kuamka, anaamka akiwa na nguvu nyingine ambayo itampeleka spidi kuweza kutekeleza ratiba zile ambazo tumezungumza pale mwanzoni katika namna ambayo inafaa sana. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza, kwamba watu pamoja na kuwa bize, pamoja na kuwa na kuweka malengo mazuri, tunakumbushwa kupata usingizi kwa muda wa saa 6 mpaka 8.
8
Hizi ni tafiti kabisa zinaonyesha kwamba kiwango cha muda saa 6 mpaka 8 ni kiwango kizuri. Muda wote kati ya hizi hapa inakuweka katika nafasi nzuri ya kutuliza akili yako na hatimaye kuihakikishia kesho unavyoanza kazi, baada ya mapumziko hayo unaanza na energy ambayo ni ya speed. Hilo ni eneo la kwanza.
ni mpya, sawa.
Eneo la pili tunasema mwili haujengwi kwa matofali.
Matofali ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajua kwamba vyakula ndivyo vinavyotujenga hivi tulivyo, sawa?
Mm.
Tukiachana na factors nyingine au sababu nyingine, lakini chakula pia kina uwezo mkubwa wa kumfanya mtu awe na kumbukumbu, sawa sawa, awe na kumbukumbu au asiwe na kumbukumbu, awe na uwezo wa kufanya akili yake aiboost ni kwa kutumia vyakula. Kwa hiyo hapa mtu anashauriwa kupata angalau vile vyakula, mlo kamili. Hii neno nafikiri sio geni sana, mlo kamili, ili kuweza kuisaidia sasa akili kuweza kufanya kazi katika namna ambayo inafurahisha na tuweze kupata matokeo chanya katika shughuli, katika mipango, katika utekelezaji, na mwisho wa siku tupate yale matokeo ambayo tunayatarajia.
Mlo kamili. Mm.
Hilo ni eneo la pili. Na eneo la tatu katika ujengaji wa akili ni kuepuka kuweka vinyongo.
Okay.
Sawa?
Kanacho muda.
Kuepuka kwamba bwana mimi fulani si amenifanyia hivi siwezi kumsamehe, si ndio?
Gilbert niki Mm.
Mimi huyu yani mimi sitaki kabisa hata kumuona.
Tutamalizana.
Mtu hahitaji kufikia huko. Likishatokea, ilimradi halijakuua, sawa? Ilimradi halijakuumiza, au inaweza ikawa linakuumiza lakini lina uwezo wa kusameheka.
Mm.
Samehe alafu endelea na maisha yako, sawa?
Endelea maisha yako.
Wanasema mtu dhaifu ndio pekee hawezi kusamehe. Mtu dhaifu ndiye hawezi kusamehe, lakini mtu ambaye anaelewa, mtu mwenye uwezo mkubwa ni yule ambaye ana uwezo wa kusamehe.
Kusamehe.
Kwa hiyo eneo la kusamehe pia ni muhimu sana, kwa sababu linakuepusha wewe kupata vinyongo ambavyo vinaendelea kukutafuna ndani kwa ndani. Unabeba mzigo ambao haustahili wakati wewe una mambo mengi.
Yeah.
Maisha sisi kwa ujumla tunajua ni mchanganyiko wa vitu vingi, mchakato wa vitu vingi.
Mchakato
Unatakiwa ubebe vitu vingi kuhakikisha kwamba unafanikisha. Una watoto wanasoma, unatakiwa kuleta labda chakula nyumbani, unatakiwa kusimamia sijui miradi yako, unatakiwa kupanga hili na lile na mambo mengine kadha wa kadha.
ndani. Mm. Mm.
Sasa wewe unapata wapi muda wa kubeba kosa ambalo jamaa labda amekwambia wewe anakuona vibaya? Itakusaidia nini? Ni kusamehe tu, alafu unaangalia maisha mengine.
Kuna watu, kabla hujaendelea, kuna mtu anasema achilia. Kuna lugha waga watu wanaitumia sana, achilia ili ubaki huru.
Yes, ukiachilia nafsi yako kama ulivyotoa ushuhuda hapo kwamba wewe ukiona umesamehe, kuna hali fulani unaisikia ndani ya mwili wako, si ndio?
Mm. Mm.
Kuna hali ya neema unaisikia, sawa sawa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mazingira kama haya hapa ndiyo yanatusababisha kuonyesha kwamba tunajenga afya yetu ya akili. Lakini pia eneo lingine ni uwezo wa mtu kuweza kuingiliana na watu. Haiwezekani wewe unakaa kwenye jamii lakini labda kuna misiba, kuna harusi au sherehe, yani wewe hushiriki kwenye lolote, sawa sawa. Kuna vikao labda vinaitishwa huko mashuleni, huendi, sawa sawa.
Hauendi.
Wewe huna rafiki katika mtaa wako, wewe ukifika nyumbani mama hakuelewi, si ndio? Sasa hii haiwezi kawa inakusaidia wewe kujenga afya yako ya akili. Vizuri ni kwamba shiriki kwenye matukio ya kijamii, sawa.
Ya kijamii. Mm.
Kuna sehemu kuna msiba, shirikiana na wenzako.
Nenda
Kuna sehemu ya nani wanachangia, changia na wewe, sawa sawa.
changia
Kwa hiyo haya yote ndio yanakupa ile social, anasema kukubalika kwenye jamii, sawa.
jamii,
Watu wanakuona kwamba huyu ni mtu mzuri, anashirikiana na wenzake.
yana na watu.
Hata wewe si ile haishii kwako, kwa sababu yani unaposhirikiana na wenzako unakuwa sehemu ya jamii, sawa.
Mm.
Maana yake ni kwamba ni sawa na kwamba unaiazima jamii kwamba kama limetokea jambo katika eneo hilo, maana yake likija kutokea pia kwako utakuwa ni wa watu, kwa sababu umeshaweka ile social capital, sawa sawa.
Hili kwangu. Mm.
Umeshaweka mtaji wa watu au mtaji wa jamii.
Wa watu
Kwa hiyo ukipata changamoto na wao watakuja. Kwa nini?
watakukimbilia kwa sababu wewe ulitoa mtaja kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu wewe pia unakuja kwao, sawa sawa, ulishaotesha mbegu ya kwenda kwao. Sasa huwa wakati mwingine tunapata changamoto ukiwa hushiriki kwenye matukio ya kijamii, inakupelekea kwamba na wewe wakati fulani unapopatwa na changamoto Wao wanakutenga. Sasa wakikutenga ndio pale unapoanza kuona wewe, unaanza kuona wewe ni wa nini, mara unafikiria kuondoka katika hiyo jamii na mambo mengine. Sawa sawa. Kumbe ilikuwa ni kitu kidogo tu cha wewe kuanza kuingiliana na wenzako, kujua wenzako wanaishi maisha gani. Na katika misingi hiyo basi inakusaidia wewe kutunza afya yako ya akili, kwa sababu hautaanza kuifikiria jamii. Ukiacha kufanya hivyo, maana yake wakikutenga utaanza kuwaona wao ni wabaya wakati wewe ndio mbaya. Sasa katika mazingira hayo haupaswi kwenda huko.
Okay.
Ili ujenge afya bora unahitaji kuingiliana na jamii hiyo, jamii kutambue. Hilo ni eneo lingine. Pengine labda eneo lingine ambalo ningependa
Msia.
kulitaja hapa ni kufanya mazoezi.
Okay.
Sawa? Kufanya mazoezi inaonyesha kwamba watu ambao ni tafiti zinasema kwamba watu ambao wanafanya mazoezi wanaongoza kwa kupata furaha.
Ah.
Sawa? Wanapata furaha kwa nini? Kwa sababu mwili unapofanya mazoezi una generate vichocheo ambavyo vinasababisha mtu kupoteza stress, msongo wa mawazo, unaondoa sumu.
Unaondoa sumu
Sawa sawa. Kwa hiyo mtazamaji wetu hapa ni vizuri akajua kwamba kufanya mazoezi, sawa, kufanya mazoezi ni sehemu ya muhimu kabisa.
katika kujenga afya bora
Na pengine isije ikachukua ikajulikana kwamba lazima uwe na mazoezi fulani, lazima mazoezi fulani ndio yanatakiwa. Hapana, ni mazoezi yoyote ambayo unaweza ukayafanya. Pengine kama kuna wale wataalamu wa tunaita physiotherapy,
kabisa.
wataalamu sasa hao ni wa mazoezi, wataalamu wa hata mahospitalini wanapatikana, si ndio?
Wapo.
Kienda ukakutana na mtu kama yule pale, anaweza akakwambia okay, labda ukipima uzito wako, akaangalia height yako na nini, anaweza akakushauri kwamba okay, una kwa hapa wewe mazoezi ya aina fulani anaweza kufaa. Sawa. Kwa mfano wazee waweza kukuta yeye zoezi lake labda kutembea.
Kutembea tu
Sawa. Ukipanda labda ukienda hapa mpaka umbali wa kiasi fulani inaweza ikawa inakusaidia.
tosha kabisa, ikakusaidia.
Sawa sawa. Hiyo zoezi inatosha kwako. Sawa sawa. Sasa mazingira kama haya hapa ni ya muhimu sana, mtazamaji wetu ajue kwamba yatamsaidia yeye katika kuimarisha afya yake ya akili na mambo mengine kwenda sawa sawa.
Nikushukuru sana ndugu yangu mwanasaikolojia Gilbert. Serikali pekee inatosha kuijenga afya ya Mtanzania?
Afya ni jukumu letu sote. Afya ya akili inatakiwa ianze na mtu husika, lakini pia serikali kuna mazingira ambayo inatakiwa itengeneze mifumo, na ndio maana hapo awali tumesema tunaona sasa bajeti inapangwa kwa mamilioni kuhakikisha kwamba watu wanapata stahiki wanazostahili kwa mazingira ya kwamba wasije kulaumu mtu kwamba nimekwenda hospitali sikupata huduma ya matibabu ya akili.
Pangwa dumu
Sawa, matibabu ya akili hapana. Kwa hiyo katika mazingira haya serikali ndiyo ina sehemu yake, lakini mtu binafsi ana sehemu yake kubwa zaidi, kwa sababu kwanza kama athari inatokea, inatokea kuanzia kwa mtu.
yake
Sawa, inatokea kuanzia kwa mtu.
kwa
Kwa hiyo yeye ndio anatakiwa kwa kabla hata serikali haijaenda kununua vifaa kufanyeje, haya mambo ya kawaida kabisa ambayo tumeyasema hapa, kwa mfano kuingiliana na watu, kujamiana, si ndio? Lakini pia kufanya mazoezi, kula chakula kizuri, sawa sawa.
Chakula
Hatuhitaji serikali ije ikuletee chakula nyumbani, si ndio? Tunahitaji wewe ufanye kazi.
ujihamasishe mwenyewe
Yes, ujihamasishe, lakini ufanye kazi upate haya mambo, sawa, kama chakula bora kipatikane na mambo mengine kama hayo.
kipatikane.
Lakini pia inapotokea umepata changamoto, ambapo nafikiri kipindi kijacho tutazungumza haya, lakini kama umepata changamoto sasa, basi kuna wataalamu,
Washirikishe
kuna wataalamu, kuna madaktari, lakini pia kuna wanasaikolojia ambao wanaweza kukusaidia kutoka sehemu moja na kuhakikisha unakaa katika hali ambayo inakujenga, unakuwa katika hali bora ya uzalishaji ambayo kwa pamoja hiyo ndio tumesema ni afya bora ya akili.
Asante sana ndugu yangu, muda si rafiki tena kwetu. Nikushukuru sana kwa elimu hiyo, ni pana sana. Afya bora ya akili inaanza kwako, alafu ndo inafuata kwengine. Usianze kulaumu kwa nini iko hivi, kwa nini iko hivi. Tunaanza na wewe, alafu baadaye tunaenda kwa wengine. Jitathmini, jirekebishe pale ambapo unaona unakosea ili kujenga na kuimarisha afya bora ya akili. Hayo ni ya ndugu yangu hapa, na elimu ambayo umeitoa ni pana sana. Naamini pia kuna kitu ambacho umejifunza sana katika hii mada ambayo tumeijadili kwa siku ya hilo. Asante sana kwako wewe ambao ulikuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka sasa ambapo tunaelekea kutamatisha kipindi cha Maisha Clinic. Hapa ni Maishani, na hapa ndipo sehemu pekee ambapo unapata kujifunza. Haya mambo ungeyapata wapi? Ni hapa hapa, na mtaalamu wangu hapa Gilbert Apolinari anakuja kuyaelezea na kuyafafanua haya. Una taasisi, una shule, una kanisa, una jumuiya, una ofisi yako, una sehemu ya mkusanyiko wa watu ambao unawakusanyia siku mara kwa mara. Ni sehemu ambayo yani ungependa upate elimu tofauti tofauti. Sasa nisikilize kwa makini. Chukua namba hii alafu ipige. Wewe mwambie tuna shule na vijana wangu hapa, tuna taasisi hii, tungependa kupata elimu mbalimbali. Muwasiliana alafu mzungumze. Uone namna ambavyo unaweza ukaichechemua taasisi yako na ikafikia malengo. Uone namna ambavyo unaweza ukachechemua jamii yako ikafikia kiwango ambacho ni bora zaidi katika kuimarisha na kujenga afya bora ya akili. Nisikilize kwa makini. 07 07 6 9 10 82 86. Nitarudia tena. 07 69 10 82 86. Niko sawa?
Uko sawa.
Chukua namba hiyo alafu piga muda wowote, atakupokea na mtazungumza. Kama kuna sehemu ya kushauriana, ungependa kumuita katika taasisi yako kuja kutoa elimu na kushauriana na kuwashauri wafanyakazi wako, basi yupo tayari, anakuja kukutoa na kukupa ushauri na kukupa elimu juu ya namna gani unaweza ukawaendesha na ukawapa elimu pana zaidi wafanyakazi wako ili waendelee kukuzalishia kila ambacho ni bora zaidi, si ndio? Afya bora ya akili ndo mtaji pekee ambao tunaweza tukawa nao katika maisha yetu na tukaupeleka sehemu ya mbali zaidi na ukatujengea uchumi na taifa lililo imara sana. Asante sana ndugu yangu.
Nakushukuru sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sisi ndo tunaondoka hivi, vipindi vingine ndo vinaendelea hapa. Tutakuwa hapa tena kwa siku nyingine kuja kujadiliana mambo mengine mengi. Na kuambia kwamba tumeacha vitu vingi sana. Kuna uduni wa afya ya akili, na hapo kunayo mengi sana ya kuja kujadiliana. Tumejadilia afya bora ya akili, namna gani unaweza ukaijenga, na yote kwa yote. Kipindi ni Maisha Kliniki. Mimi ni Innocent John. Asante na kwaheri kwa sasa.